Mtazamaji, na karibu sasa katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo, na hapa tunakutana na mkurugenzi ambaye yeye atakwenda kutueleza fursa ambazo zinapatikana, lakini hapa katika maonyesho ya Nane Nane ni kitu gani hasa wamekileta kwa wana nyanda za juu kusini.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Shafi Mpenda, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kalambo. Halmashauri yetu iko ndani ya mkoa wa Rukwa na hapa katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane, na sisi ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinashiriki. Tumeambatana na wajasiriamali wetu mbalimbali, na kila mjasiriamali aliyekuwepo hapa ana bidhaa tofauti ambazo amekuja kuzionyesha lakini kuzitangaza, na ni bidhaa ambazo asili yake inatokea pale pale Kalambo ndani ya wilaya. Kwa hiyo wanachakata na wanaziongezea thamani, zinawekwa katika packaging na wanakuja kuzionyesha hapa. Lakini lengo la pili kuwaleta hapa wajasiriamali wetu ni kuwasaidia kupata fursa ya kukutana na Watanzania, lakini na wawekezaji, lakini na watu wenye utayari wa kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuongeza kipato kwa wananchi wetu, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha swala zima la mapato. Lakini jambo la pili, tunavyo vipando ambavyo tumevipanda hapa ambavyo vinaakisi zile shughuli tunazozifanya ndani ya wilaya, ikiwemo shughuli za mifugo. Vipo vipando kwa ajili ya kulisha mifugo, lakini vipo vipando kwa ajili ya mazao ya malisho kwa binadamu. Lakini jambo la tatu, wilaya yetu ya Kalambo ina fursa za utalii. Kwa tunao wataalamu wa kutoka TFS ambao tunashirikiana nao. Tuna fursa ya maporomoko ya maji maarufu kama Kalambo Falls, na yenyewe tumeona ni fursa ya kutangaza hapa. Tunahitaji watalii mbalimbali waweze kuja ili waweze kuwekeza kule kwetu. Lakini pia jambo la nne na la msingi sana, sisi tunapakana Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tunaye mjasiriamali ambaye amekuja na samaki wa aina mbalimbali kutoka katika eneo lile. Tunao samaki wa mapambo ambao tunawaonesha pale nje kwa ajili ya watu wetu mbalimbali waweze kuona. Lakini pia tunayo fursa ya masuala mazima ya uchakataji wa ngozi. Kwa kuna fursa nyingi ndani ya wilaya, na nitumie fursa hii kuwakaribisha ili muweze kuzungumza na kuona ambacho wilaya ya Kalambo tumewaletea. Karibuni sana.
Mimi kwa jina naitwa Beatus Mwananjungu kutoka wilaya ya Kalambo, kijiji cha Katuka, na tumeambatana na wenzangu ambao wako mbele yangu, na hapa tumekuja na bidhaa. Mimi nimekuja na bidhaa za, mimi ni msindikaji wa bidhaa za mafuta alizeti na mazao ya misitu. Kama mnavyoona mbele yetu hapa kuna mazao ya misitu, masega haya yameambatana na nyuki kama mnavyoona zinazunguka zunguka hapa. Alafu tuna asali za kusindika, kuna asali nyeupe, asali nyeusi, asali nyekundu. Hapa tuna mazao ya maharage, maharage aina kama tatu hivi. Kuna kablanketi, kuna maharage ya mwasipengere yako pale, kuna maharage ya wanaita kabalima mpya, tuna mazao ya mahindi.
Nimekuja hapa kama mjasiriamali wa samaki. Nimekuja kuonyesha samaki wanaopatikana katika wilaya yetu ya Kalambo. Tuna samaki aina nyingi huko, lakini tumekuja na baadhi tu. Tumekuja na samaki aina ya mikebuka, tumekuja na samaki aina ya malembela. Alafu tena tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa wenzetu ambao kidogo hawajui namna ya utunzaji wa samaki. Kwa sababu samaki ana utunzaji wa aina nyingi, ila sisi tuna aina kama 4 hivi. Unapomvua samaki, kuna samaki ambao wanaanikwa kwa jua tu, unamweka chumvi unamwanika kwa jua. Kuna samaki ambao anahitaji umbanike kwa moshi. Kuna samaki ambaye anatunzwa kwenye barafu kama humu kwenye deli hili hapa. Kuna samaki ambaye anatunzwa kwa chumvi tu. Kwa hiyo hii tumekuja hapa katika maonyesho haya ili kuja kutoa elimu kwa watu ambao hawana ujuzi huo. Wanaweza wakawa wanajua namna ya kuwatunza samaki wanapowavua.
Nafanya kazi katika na mradi wa kupinga mimba za ndoa za utotoni Unatekelezwa mkoa wa Rukwa na unatekelezwa katika halmashauri zake zote. Moja ya halmashauri tunayotekeleza ni Kalambo. Specifically mradi unafanya afua nyingi, lakini moja ya afua unayofanya ni kuwawezesha vijana kiuchumi, lakini pia na kilimo. Kwa hiyo kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane, tofauti na vitu vingine ambavyo tumekuja kuonyesha, lakini pia tuna bidhaa zetu ambazo wajasiriamali tunaofanya nao kazi wanazitengeneza. Mfano hapa tuna mchikichi ambao unatoa product kama mise, lakini pia mawese, ambayo mawese yanaweza kutumika kama dawa. Lakini pia tofauti na mise na mawese, lakini pia mchikichi unatusaidia kupata sabuni, lakini pia machicha yake yanatumika kama chakula cha mifugo, lakini pia makapi yake yanatumika kuwashia moto. Lakini pia tuna product nyingine ambazo halmashauri ya wilaya ya Kalambo tunazalisha ni muhogo, tunalima kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia kule tuna product za miogo, tuna tambi za miogo, lakini pia tuna biskuti ambazo zinatokana na unga wa muhogo. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Kalambo tumebarikiwa pia tuna karanga za aina tofauti tofauti, nadhani pale zinaonekana ni za rangi mbili, nyeupe na nyekundu. Lakini pia ukiangalia hapo nje tuna bustani zetu ambazo tumelima vitu mbalimbali, kwa mfano carrots, beetroot, ambapo hapa kwenye banda letu unapata juisi fresh kabisa ambayo haijawekewa maji. Unakunywa juisi ambayo ni fresh, tuna blend hapa hapa, unakunywa hapa hapa.
Kwa majina naitwa Diaga Folen Mkomwa, ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Fekab Enterprises ambayo inajishughulisha na masuala ya uwekezaji katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo, lakini pia ni wazalishaji na wasambazaji wa mazao ya nyuki ikiwemo asali na mazao mengine. Lakini kwa leo tumekuja na mazao na asali ya nyuki wakubwa kutoka kwenye misitu ya asili ya Kalambo, lakini pia tumekuja na asali kutoka miti ya kupandwa ambayo pia inapatikana Kalambo.
Kwa jina naitwa Bartolomeo Nyoni, ni mjasiriamali wa bidhaa za ngozi. Kama mnavyoona, shughuli zetu sisi ni kuchakata ngozi, kuchukua ngozi kutoka machinjioni, tunazichakata kwa njia ya asili na kuunda bidhaa za ngozi. Tunapatikana Matai, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, ndiko tunakofanyia shughuli zetu.
Asante. Kwa jina naitwa Margaret David Kakoyo, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira katika halmashauri ya Kalambo. Ziko fursa mbalimbali katika masuala ya maliasili. Kianzia tuna fursa ya utalii. Upande wa utalii tuna Kalambo Falls ambayo haya ni maporomoko yanapatikana katika halmashauri ya Kalambo, yana urefu wa mita 235, lakini ni ya pili Afrika kwa urefu.
Mimi kwa jina naitwa Salum Ibrahim Msangi, mkurugenzi wa Kasisiwe Farmers Capacity Building Association. Ndio.
Ni kitu gani umewaletea wana nyanda za juu kusini katika maonyesho ya Nane Nane?
Wanyanyanda za juu kusini nimewaletea swimming kihenge nafaka. Hiki ni kihenge kwa ajili ya kuhifadhia nafaka.
Naitwa Abdul Balozi, afisa uvuvi halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Halmashauri ya wilaya ya Kalambo, katika maonyesho haya tumekuja na hii teknolojia ya utoroshaji wa samaki, vifaranga vya samaki, pia tumeleta samaki wa mapambo ambao wanapatikana ziwa Tanganyika.
Jina langu naitwa Willibrod George Kansapa, ni afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya Kalambo. Hapa tulipo ni banda la mifugo ambalo lina mbuzi, ng'ombe na sungura. Kuja kwenye swala la ng'ombe ni kwamba tumejikita kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kulingana na mazingira tulionayo kwa hivi sasa, kwamba kwa sasa hivi ardhi imekuwa ni changamoto. Wafugaji na wakulima inafikia mahala wanagombana kwa ajili ya uchache wa ardhi. Kwa hiyo tumeona kwamba njia nzuri ni pamoja na kufuga ng'ombe wachache watakaokuwa na tija kubwa kwa wananchi na watawawezesha kupata kipato kikubwa kwa kutumia wewe ng'ombe mmoja au wawili watatu.
Naitwa Enos Edfon Luvinga, ni mganga wa mifugo wilaya ya Kalambo. Hili hapa ni banda la wilaya ya Kalambo na mbele yenu ni majani ya kulishia wanyama, na hapa kuna aina nyingi ya majani ya kulishia wanyama. Hii ploti ya kwanza ni majani aina ya elephant grass ambayo ni majani kwa ajili ya Kutoa nguvu au wanga. Na vile vile kwenye shamba letu hapa kuna majani aina ya mikunde ambayo lengo kubwa huwa tunawapatia mifugo kwa ajili ya kutoa protini. Hivyo basi tunatoa wito kwa wawekezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuwekeza Kalambo kwa maana ya kupanda majani kwa ajili ya kutoa malisho kwa mifugo ya aina mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dura Hamari, mimi ni afisa kilimo wilaya ya Kalambo. Wilaya ya Kalambo tunajishughulisha na kilimo cha mazao ya biashara pamoja na mazao mengine ya chakula. Mazao ya biashara ni kama vile tuna zao la alizeti ambalo pia tunalitegemea, ni zao la mafuta. Tuna mazao ya kahawa ambalo ni zao la mkakati, tuna korosho, tuna michikichi, pia kuna zao la ngano. Lakini pia tunalima mazao ya mahindi kama zao la chakula na zao la biashara. Hatujaishia hapo, pia wilaya ya Kalambo ina fursa nyingi zikiwemo zao la miwa. Zao la miwa linalimwa sana halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji kwa ajili ya mazao ya mikakati, mazao ya biashara kama miwa, mboga mboga tunalima kwa wingi na mazao mengineyo.
Eustakia Damas Tarimo ni afisa umwagiliaji anatoka wilaya ya Kalambo. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kalambo tuna miradi kama minne ambayo inafanya kazi. Kuna mradi wa umwagiliaji Katuka, mradi wa umwagiliaji Singiwe, mradi wa umwagiliaji Ulumi na mradi wa umwagiliaji Legeza Mwendo. Mradi wa umwagiliaji Legeza Mwendo tulikuwa tunaomba wadau wajaribu kuwekeza pale, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna bonde zuri sana kwa ajili ya kilimo cha mpunga, lakini tumepata tu fedha ya kufanyia survey ambapo tumepata milioni 100 mpaka sasa ya survey. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau wa maendeleo waweze kuja katika halmashauri yetu katika bonde hilo la skimu ya umwagiliaji Legeza Mwendo ili kuwekeza tuweze kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi mzima.